Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Ni taarifa malalamiko ya mzazi Hosiana Kivuyo dhidi ya shule ya binafsi ya Blue Sky School iliyopo katika halmashauri ya Meru mkoani Arusha. Hosiana analalamikia kutelekezwa kwa mwanae Kendrick Kivuyo anayesoma katika shule hiyo hospitali akiwa amevunjika mfupa wa paja kutokana na kile anachodai yeye kwamba ni uzembe wa usimamizi wa shule hiyo kwa kutokuchukua tahadhari kabla ya ajali. Mwanae huyo Kendrick anayesoma pre-unit, kwa lugha nyingine chekechea, kwenye shule hiyo ya Blue Sky School anaishi katika hosteli za shule hiyo, na Hosiana yeye ni single mother, yani mama anayemlea mtoto wake bila sapoti ya uwepo wa baba. Aliamua kujibana kufanya vibarua ili mwanaye asome tena shule aliyoamini ni nzuri na ya gharama, ili apate elimu bora akiwa mkubwa aje amsaidie. Alijua mwanaye yupo mikono salama shuleni tena hosteli. Jumapili ya tarehe 26 Januari ilikuwa ni siku mbaya kwake. Alipokea simu usiku iliondoa kabisa usingizi wake.
Mungu, Mungu jamani, Mungu, Mungu anifanyaje? Ui jamani, Mungu, mami, mama ye, mama yangu, mama, mama Lesu, mami, madamu Lesu, mama Lesu, mama ye, mama yangu, mama yangu.
Hosiana ametupigia simu Global TV akiongelea tukio hilo kwa masikitiko makubwa.
Hosiana George Kivuyo. Mtoto wangu alikuwa shule, ni boarding. Pia Jumamosi usiku kuna anti wale wanakaga na watoto walinipigia simu Blue Sky mitano, ndo wanajiandaa kuingia darasa la kwanza. Wakanipigia simu wakaniuliza kama mtoto ana bima, nikawajibu hapana. Baadaye nikatafakari kwa nini waliniuliza hivyo, nikawauliza kwa message, kwani mtoto wangu anaumwa? Wakasema ndio, tuko hospitali lakini ni homa tu ya kawaida. Baada ya hapo hakuna mmoja aliyewahi kupatikana kwenye simu. Baadaye katika kutafuta huku na huku, nikawasiliana na meneja wa shule, nikamuuliza mbona nasikia mtoto wangu anaumwa alafu mbona hamniambii, mnafanya kuficha, inakuwaje? Akasema ni kweli mtoto anaumwa, ameangukiwa na kitu, hakusema ni kitu gani. Akaniambia yuko Mkuranga Hospital, na wakati huo ni usiku sana, nikashindwa kwenda. Kwa hiyo asubuhi na mapema saa 11 nikamkia hospitali, nikamkuta mtoto yuko na anti, nadhani alipata huduma ya x-ray. Kwa bahati mbaya mtoto alikuwa amevunjika paja, ikabidi sasa ni wakufanyiwa operation, na ilikuwa ni siku ya Jumapili, kwa hiyo haikuwezekanika kufanyiwa operation. Kwa hiyo ikabidi tukakaa mpaka Jumatatu akafanyiwa jioni. Katika kufanyiwa hiyo, mimi nikawasiliana na walimu wa shule wengineo, lakini baadaye nikaona hatuelewani. Kwa hivyo nikamtafuta huyo huyo mkuu wa shule ambao wanasema ndo meneja. Meneja akasema, akauliza gharama za matibabu, yani kwa maana ya operation. Akamjibu ni shilingi 400,000. Akasema kwenye hiyo pesa wao kama shule watatoa shilingi 200,000. Mimi nikamwambia kwa kweli, kwa kuwa tukio lilifanyika shule na sio kwamba mtoto alikuwa anacheza ama kwenye kuteleza akaanguka, amedondokewa na ceiling board, ni uzembe wa shule. Kwa hivyo mnapaswa kuwajibika kutibu mtoto mpaka atakapopona. Kidogo hiyo ikawa kuna utata, tukashindwa kuelewana, wakasema wao hawana ratiba kama hizo. Basi baadaye hiyo ikaisha. Kesho yake huyo manager akamtuma mwalimu mwingine. Nilipigiwa tu simu kwamba nimepewa, kuna bahasha ninayo, nimepatiwa na manager, kaniambia nikupatie. Nikahisi ni zile hela ambazo ni 200,000. Niko hapa hapa nikajua ni zile pesa ambazo ni 200,000. Sasa nikawaza nikasema, kweli mtoto wangu amevunjika, kaumia kiasi hiki, ni wa operation, mtu taasisi kama yeye inasema inatoa 200,000, tena anaongea hata ajali. Nikamwambia huyo mwalimu aliyetumwa, of course sikuonana naye ana kwa ana, alinipigia simu, bwana, giza limeingia, kwa hivyo kesho nadhani nitafikisha bahasha yako. Nikamwambia hapana, hiyo bahasha naomba uifungue, angalia kuna kiasi gani. Akasema ngoja nifike nyumbani. Baadaye kweli nikaona hanipigii.
Ikabidi nimpigie. Akasema kuna 200,000 tu, nikamwambia sawa, lakini hizo pesa mimi sizihitaji. Kuna mtu niliwasiliana naye nikamweleza hali halisi, ndo akanisaidia akaniunganisha na mkuu wa kituo cha polisi cha Usa. Nikafika huko leo, kwa bahati mbaya naye alikuwa ametoka, naye akawa amemuomba mtu anisikilize. Tukatoka pale na polisi tukaenda shule. Shule ni ipo Usa River, barabara ya Mbuguni ile kuelekea barabara ya East Africa. Tukafika shule tukamkuta msaidizi, tukazungumza. Pia tukaenda kuona hizo ceiling board zilizomuumiza mtoto. Kwa kweli zinatisha. Ni zile, yani ni kwenye hall, ni zile ceiling board huwa wanatengeneza, wanafanya kuweka partition mkubwa sana kwa kweli, kana kwamba kama pasinge kuwepo na mtu, nadhani tungekuwa tunaongea habari zingine. Lakini mimi sikutaka maneno mengi nao, nilizungumza nao mapema tu, nikawaomba kwamba kwa kuwa mazingira ya mtoto kupata accident ni uzembe wa shule, hivyo wawajibike kumtibu mtoto apone. Lakini ikawa ni tatizo. Mkuu wa shule pia amenipigia simu, kajitambulisha kwa jina la Mr. Mbwambo, akasema anaomba anishauri, anipe akili kitu cha kufanya. Sasa mimi nikamsikiliza, wala sikuonyesha kuwa na mabishano na mtu, nikamsikiliza tu. Akaniambia naomba nikushauri kwamba ongea na madaktari, hiyo bills waliokuandikia waiforge, maanake hapa bili ni 663,300. Akaniambia ni yani niongee nitafute na daktari wa kuzungumza naye, then wa forge bill ikuwe kubwa zaidi ya hii, kuanzia 800,000 kuendelea, yani ikuwe 800,000 na aambie bwana, hii bili kwa kuwa ni kubwa wanilipe nusu, then hiyo kidogo itakayobaki mimi nimalizie. Kama yeye ni mkuu wa shule na anasema sitaki kuchafua shule yangu, ananiambiaje nifanye huo ujinga anaoniambia ili
Tumejaribu kuzungumza na mkurugenzi wa shule hiyo binafsi kwa njia ya simu, Mr. Majogoro, aliyekiri kulifahamu tukio hilo na kueleza kwamba mtoto huyo aliangukiwa na singbodi hizo bwaloni sehemu ya kulia chakula.
Then in the process kuna ceiling board moja ilikuwa imewekwa mahali akaisukumia kwa mwenzake, then ikampatia damage hiyo ambayo inazungumza. Tulimkimbiza nani Bweganga hapo, ikaonekana wakampa tu dawa za maumivu, tukampeleka kwa Ranga. Sasa mimi nilipata taarifa siku hiyo hiyo, ni wasili huyo mama kwamba okay, process pale mtoto wetu alilala huko kwa siku moja hiyo, na kesho yake akaenda huko. Sasa wakaestablish gharama zinazohusiana na hiyo procedure atakayofanyiwa. Kwenye ile nani, kwenye eneo la paja hapa kuna fracture, amepata fracture kwenye eneo la paja. Haikuwa nani fracture ya moja kwa moja, lakini kuna fracture. Sasa wakasema itagharimu 400,000 kufanya hiyo kitu kwa Ranga. Tukamuuliza mama, huwa una bima? Akasema hana bima. Yeah, so I offered myself kwamba okay, kwenye hiyo gharama mimi I'll pay 2 lakhs. Mimi nikamweleza kwamba siwezi kwa hatuna gharama ya medical kwa mwanafunzi. Yaani kwa maana ya kwamba unapokuwa na medical illness, tunachokifanya ni zile preliminary. Sababu kwa kuwa huyu mtoto amepata hii changamoto na we don't have any caption ya hiyo, nikamwambia mimi nitachangia nusu ya hiyo gharama. Sasa na akaniambia sina pesa, nilikuwa ninaomba kwamba nikopeshe hiyo, tutakatana humo ndani kadri maisha yanavyoendelea. Basi tulikuwa tunaongea kwa simu, nikamwadvise kwamba sawa, kama ni hivyo utakuja uiandikie tunani, maana sasa procedure ya kwanza was coming out of my pocket. Sasa procedure ya pili ni kwamba itabidi shule ikuadvance, Yani utatuonyesha na payback plan namna utakavyofanya. Akaniambia okay, nani nitakurudia tena. Akakata simu akaniambia atanirudia. Sasa it appears watendaji wangu wakachukua bahasha ya envelope ya laki. Baada ya siku hiyo kupita akiwa kimya, wakampelekea. Sasa it appears akaikataa hiyo fedha na kwamba atatumia mbinu zake za namna ya kunani ya kufanya mtoto wake atibiwe, lakini hata hakubali kuchukua laki.
Hadi Global TV tunatoa taarifa hii, mvutano bado ni mkubwa kati ya shule na mama wa mtoto juu ya gharama za matibabu hayo. Ni nani anayepaswa kuzilipa, huku mama akidai kwamba swala hilo ni uzembe binafsi wa shule hiyo, hivyo unapaswa kulipa gharama zote. Juhudi za kuwapata viongozi wa serikali ili watoe ufafanuzi kipi kinapaswa kufanyika bado unaendelea. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.